Wajasiriamali vinavyotafuta maisha huko. Hii ni idara ya habari.
Habari.
Umeona?
Na imekamilika.
Na imekamilika hapo. Umeona watu hao?
Tuanzie kwa Mu.
Bwana, yote ni nini ile?
Sasa Mu watu bebea mbili mbili.
Wile
Huyu anaitwa William Hezron Shemoka.
Shemoka.
Mtaalamu huyu alikuwa anarusha drone hapa. Shika ile drone yako ile.
Mama sio
Leo amekuja kama pilot wa drone hapa.
Bei gani hiyo?
Masuala ya bei tafuteni nyinyi, si mnaziona?
Ah, tugugo.
Kaeni mkagugo.
Ah, kama zinafanana fanana ile
William Hezron.
DJI Mavic 3 Pro 1.
DJI.
Na utambulisho uende mpaka mwisho.
Au atesti.
Eh?
Umeona bwana? Huyu kijana peke yake anamiliki drone ambayo bei yake kama angegeuza ada yeye ya kulipiwa, maana yake ingemsomesha kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu na chenchi ingebaki ya kumpa hela ujasiriamali afungue hata biashara yoyote ajiendeshe maisha yake. Tumempa drone hiyo ofisi.
Anamiliki utajiri sasa.
Amiliki utajiri kijana William Hezron Shemoka peke yake.
Peke yake.
Mtaji wa kiwanda.
Sasa acheni tamaa wa dada, hajaoa. Sema umeona hapo na hela mnaanza tamaa. Kijana yupo single huyu hapo William Hezron Shemoka.
Waache tamaa.
Kichwa hicho cha hatari. Huyu ndio kafanya timu nyingi, taasisi nyingi sasa hivi na zenyewe zimebadilisha aina zake za video ambazo zinatengeneza. Ni kichwa hicho hapo William Hezron Shemoka. Tunaye Mu Vibe hapo, baba watano.
Mwamba mwenyewe.
Mwamba kabisa huyo. Ndio mwanadamu pekee mwenye watoto watano wanaofanana umri. Yaani wote wana miaka miwili miwili, watoto wake watano.
Na mama watano manake.
Sasa mtajiongeza wenyewe. Huo mwaka alikuwa anashambulia. Huo mwaka huo alikuwa anashambulia. Watoto wake watano wana umri wa miaka miwili, wote watano. Muhala huyo hapa. Inua kama macho kidogo kuone Tanzania.
Mtaalamu. Na upao unasogea.
Miongoni mwa wapiga picha bora ambao tuko nao. Huyu ndio kipindi anaanza kupiga picha hajapata platform. Hii nchi ilikuwa inaamini kuna wapiga picha wazuri wa michezo, tukamchukua kijana tukampa platform, kaanza kuonyesha uwezo wake. Sasa hivi wanatetemeka huko. Kijana ni miongoni mwa vijana wanafanya vizuri sana kwenye eneo la picha. Ukija uwanjani mechi za Yanga, kama leo tuna mechi saa 1 leo, si ndio? KMC pale. Umependeza na Mu haja kupiga picha, utakuwa una shida naye mahala. Huyu ndo mpiga picha pekee ambaye anaongoza kupiga picha mashabiki kuliko wachezaji. Yaani wakija tu wale wamependeza majukwani, Mu ana faili lao. Alafu akija ofisini madada tu
Mashabiki au madada?
Wadada.
Ndio maana nimeamini sasa hivi wale kwenye hela ya tano wale.
eti anaandika eti mashabiki wa Yanga. Ukifungua ile folder wadada hivi.
Wadada.
Tunaye Frank Pelumbe mpiga picha ya CAF na FIFA huyo.
Ah, huyu.
Yaani Sepp Blatter akija nchi hii anaulizia picha yangu napigwa na nani?
Anatafutwa yeye.
Akija Infantino anaulizia. Akija Patrice Motsepe anaulizia Tanzania, nataka nikapigwe picha kwenye tukio langu. Anaandikiwa huyu. Na aandikiwi kwa message ya kawaida, anatumwa email kwenye club. Tunamuomba Frank Pelumbe kwa ajili ya kupiga picha kwenye mkutano labda wa CAF au labda kuna mashindano kama hivi kufanyika CHAN na mwakani inshallah kwenye AFCON. Miongoni mwa wapiga picha wa Tanzania ambao wako certified. Unajua kuna watu wana kamera wanaenda kuomba bips pale kwa Ndimbo. Alafu kuna Frank Pelumbe ambaye amekuwa certified photographer wa CAF. Umeelewa? Yaani kwa mfano unacheza mechi ya Yanga, mkaona CAF wameposti picha, chuma ndio kimepiga hivi.
Bipsi natumia Dichiro.
Yaani bips yake inakuja imeandikwa CAF. Sio bips imeandikwa Ndimbo, CAF. Bwana anapewa huyo Frank Pelumbe, mtu hatari kweli kweli kwenye mambo ya picha. Certified photographer. Huyu sasa anaitwa Amani Kimweli, geuka huko bwana. Tanzania wakuone.
Senior.
Mwandamizi.
Mnasemaga oh, Ali anaposti nani majungu majungu huyu. Huyu ndo admin wa page yetu.
Ah.
Admini wa Yanga.
Huyu ndo admin wa page yetu.
Yale majungu ndio yanatoka hapa.
Huyu ndio kaiuliza juzi ChatGPT.
ChatGPT ndio.
Huyu na akapata majibu na akatuonyesha Tanzania kwamba ChatGPT yenyewe imeshangaa. Anaitwa Amani Kimweli, ni multitask.
Goli halali.
Huyu bwana anapiga picha, huyu bwana ana edit video, huyu bwana pia ana run page zetu za social media zote. Anazirun huyu bwana kuanzia senior team, sasa hivi amegawa kidogo kwa vijana, zile za wanawake, za watoto, lakini ndio Kama digital manager wetu anayeoperate kwenye idara na ndo kama msaidizi wangu. Yaani ikiwa na jambo nimekwama kidogo shughuli nyingine, naambia mwanangu endesha jahazi hapo, jahazi linakwenda. Anaitwa Amani Kimweli. Hiyo laptop anayotumia mmeiona?
Tumeiona.
Sio mkafananishe na zile za kwenu.
Maki hiyo.
Sio tu Mac. Mac gani? Yaani msifananishe. Anaitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka huyo hapa. Wakati anajiunga na Yanga TV tulikuwa na subscribers 80,000. Wakati mwanaume anajiunga Yanga miaka 3 iliyopita tulikuwa na subscribers 80,000. Kakaa Yanga miaka 3 sasa hivi, si ndio? Tumepata subscribers milioni 1 na tumekuwa klabu ya pili barani Afrika kuwa na subscribers wengi. Mimi nasema ni namba 1 kwa sababu juu yetu yuko Al Ahly, lakini Al Ahly yeye sasa ana operate vitu vingi. Ile ni Ahly TV ambayo inagusa kidogo mambo ya Irani, inagusa mambo ya wapi, kwa hiyo it's easy kuleta subscribers wengi.
Yeah.
Sisi tuna dina football pekee, hakuna vitu vingine, tunagonga milioni 1 na hakuna wamejaribu sana sana, wamejaribu timu za Tanzania hapa kujiinua inua, lakini hawajafika bado kasi ambayo vijana yuko na.
Na kuna muda walikuwa juu yenu.
Sisi tumeanza tuna 80,000, wao walikuwa juu yetu, lakini tumepiga kazi, piga kazi mpaka tumekwenda juu kabisa namba 1. Sasa hivi nimeona timu nyingi zinaanza kufanya vizuri. Chukue fursa hii pia kumpongeza yule msemaji wa Coast yule big man Hussein Diego.
San Diego.
Hussein Diego anafanya kazi kubwa sana pale Tanga, na yeye ametransform idara yake, ameibaiba material kidogo huku na idara sasa hivi inafanya vizuri. Kwa hiyo tunaye Kipanduka.
Hapo sasa.
Hapa tunaye Claudio.
Kwa nasubiri hapo.
Tunaye Claudio. Huyu tayari tumeshamsajili kwenye chama la wana. Ni miongoni mwa vijana katika idara yetu ya habari ambao tumeongeza Claudio.
Wananchi.
Sio kama mnamuonaona mwenzenu nini, kashapanda cheo sasa hivi yuko mjini.
Kwa tunazunguka naye sana.
Moja katika ugomvi wangu na yeye toka ameanza kazi, anaomba sana nimposti kumtambulisha.
Ah.
Nikamwambia wewe unatafuta mademu, una lolote. Kwa nini usifanye tu kazi? Bwana mwenyekiti nitambulishe, watu waone kama mimi nimejiunga na Yanga. Leo mbele ya media zote. Bwana Claudio amejiunga na Yanga, idara ya habari tuko naye.
Na Yanga.
Amekuja hapa kama mpiga picha, mtu wa video na ameanza kunawiri. Nafikiri mnamuona eh?
Tunamuona.
Claudio ambaye alikuwa anaishi na Pablo sio huyu.
Kokoto juu.
Kokoto limetulia sasa hivi amenawiri kijana. Sio Claudio wa Pablo huyu. Pablo mwangalie Pablo alivyo. Kama atakuelekea kwenye uzee anakuja kwenye utu uzima, lakini Claudio tayari amejipata.
Pablo alikuwa anamfundisha Kifaransa.
Ah, sasa kinatusaidia nini? Yaani kijana anapiga kokoto lake vizuri, ana cheni safi, saa ya gharama, katumia vifaa vya gharama, anapiga kazi yake. Tunaye King Mweta hapa.
King Mweta.
King
Mweta.
Mweta mtaalamu.
Mtaalam King, tunaye King Mweta hapa ambaye naye tumemuongeza kwenye idara. Una mwaka sasa hivi au bado? Miezi kama 7 hivi. Sasa huyu yeye hapendi mambo ya kuposti posti, yeye anapiga kazi tofauti na Claudio. Huyu ana miezi 7 kwenye idara lakini hajawahi kutaka kupostiwa, yeye anapiga kazi zake. Tupo naye kwenye timu, nafikiri mnamfahamu vizuri Bwana Mweta, uwezo wake, ubora wake. Alianzia kule kwa Mpenja, Alianzia kwa Mpenja, alikuwa na Alwatan.
Yeah. Alwatan na Jeni Kishai.
Mimi nilimuona kipindi kile kule. Lakini baadaye amezunguka zunguka, akafanya kazi na wasanii kidogo, si ndio? Naye ni mtu ambaye anaumizwa sana na mahusiano. King Mweta.
Ah.
Yaani katika vijana wangu kwenye idara ambao wana shida kubwa ya kimahusiano ni King Mweta.
Mweta vipi? Hiyo kama imekutachi vile.
Kuna nyakati ofisini tu haji. Kumbe amejifungia ndani analia.
Sababu?
Ana mimi si mkubwa.
Ah, unaelewa.
Mweta yuko wapi wiki hii? Wiki hii Mweta hapatikani, kazima simu. Na ndio kijana pekee kwenye idara anaongoza kuzima simu. Na akizima simu hana shida nyingine, mahusiano tu.
Hasa si mwenyekiti au mpi darasa?
Ah, sasa si bado.
Wewe mwenyekiti sehemu zote.
Unajua kwenye kufundishwa na ukuaji una mengi. Kuna kufundishwa kwa vitendo na kufundishwa kwenye field. Sasa huyu yuko field. Utakuwa umwache apigwe tukio na nini, lakini ni kijana mzuri. Mahusiano tu ndio hajakuwa na bahati nayo. Vijana wengine sio wako wapi hapa? Tuna vijana 13 kwenye idara yetu ya habari. Vijana 13 ambao tuko nao na wanapiga kazi ipasavyo na imekuwa idara namba 1. Lengo langu la kuwaita hapa ndugu zangu, kwanza waandishi wa habari, ni kuwakumbusha. Wewe labda mmesahau kidogo eh.
Ndio.
Leo ni Machi 8, 2026. Leo ni Machi 8, 2026. Leo umetimia mwaka mmoja tangu klabu ya Simba Sports Club ikimbie dabi ya Kariakoo Machi 8, 2025.
1 year anniversary.
Kwa hiyo leo ni anniversary ya Minuno.
Ni anniversary ya Misuso Minuno na tunakumbuka namna ambavyo walikimbia dabi. Kwa hiyo leo mkiwa mnaripoti habari zenu, msisahau Machi 8 mpira wa Tanzania unaadhimisha mikimbio ambayo waliifanya Simba kwenye dabi ya Kariakoo.
Ah.
Hilo tu.
Hilo tu.
Hilo tu.
Hakuna maneno mengi.
Muhimu msije tuwekeni kwenye kumbukumbu, na leo pia ni anniversary.
Ndio.
Kwa sababu nina kampeni yangu ambayo tumeshauriana na viongozi wameniambia nianze wakati ligi itaposimama katikati hapa. Tumeandaa keki moja kubwa sana. Keki moja kubwa sana ambayo hii ni kuvitembelea vyombo vyote vya habari ambavyo since vimeanzishwa havijawahi kuripoti, havijawahi kuchapisha habari ya Simba kushinda mechi ya Kariakoo Derby. Viko vingi, na hapa mbele yangu naona mpo kama wote hapa ambao toka mmeanza kazi kwenye vyombo vyenu hamjawahi kumuoji shabiki wa Simba mnajisikiaje leo mmeifunga Yanga?
Hajawahi toka 2020 21.
Hamjawahi kwenye media zenu. Mko wote hapa. Kishai hujawahi, huna huo nini? Wewe upo media gani?
Power Media.
Power Media hujawahi, Mavala hujawahi, nini Mako Mzumbe hujawahi, wewe Ava TV ndo wajuzi kabisa, yaani wewe hujaona hata goli tano ni kama wewe
Ni ukama kabisa.
M15
M15 hujawahi kuona Simba akiifunga Yanga. Wewe media gani? Wewe pia hujawahi. Wewe upo wapi? Azam. Hapa si ndio wao nyu kama hamjaona. Kwa kimsingi nyie wote wala miopo media gani?
Ah.
Eh?
Ana TV.
Mwana TV pia hamjaona. Kweli wote nyie hamna aliyeripoti media zenu kwamba Yanga. Yaani kwa shabiki wa Simba unajisikiaje leo mmeifunga Yanga? Hamna hata mmoja mwenyewe clip. Kwa hiyo na nyie kuna keki zenu ambao nitakuwa nawaletea za anniversary. Wengine mmetimiza miaka 3, wengine miaka mingapi? Zamani sana tukio hamjaliona. Kwa hiyo tukio tutakuja kulifanya wakati ligi ikiwa imebreak kidogo hapa, tutakuja kuagea keki na nyie mje muenjoy. Kwa sababu mmefanya kazi nzuri, lakini hilo ndo hamjaliona. Yaani saizi ikitokea Ava Media imekufa, Joe Priva fanya kazi mwingine ndo kawasili sasa mdau. Huyu waziri wa vita naye amefika.
Katoka kanisani huyu.
Waziri wa vita ametoka kanisani naye ameingia hapa kwenye zoezi. Tuko naye kwenye idara yetu ya habari. Kitengo chake ni vita.
Ni vita. Tuanze picha na combat.
Ukitaka kujua kitengo chake kinafanya fanyaje kazi, wewe anzisha vita. Basi nashukuru jamani.
Ah, sawa sawa.
Ah.